Asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema leo. Tumeanza mwaka mwingine, mwisho wa mwaka tunamaliza, tumeanza kumaliza mwanzo wa mwisho wa mwaka tumeshaanza. Nitaka tutafakari kwa pamoja jambo moja ambalo ni la kulijua, ambalo limesemwa sana na Bwana na limekuwa likiwasumbua watu wengi na walipokuwa wakiambiwa walikuwa wanapata shida kwa sababu ya maisha walionayo hapa duniani. Sasa mara nyingi hii Biblia unayoiona hapa, haya maandiko yote yapo kwenye mfumo wa ufunuo. Yule aliyoandikwa alifunuliwa akaandika, na yule anayepewa kuyasoma anapewa ufunuo. Yaani sio kwamba ni kitu ambacho anakuwa amekitaka yeye, ni ufunuo. Mfano haya nayokuambia mimi sasa, nilikuwa natembea tu njiani, wakati natembea njiani akawa nakuja sana, nafunuliwa, nikasema nikushirikishe nawe mwenzangu. Ufunuo huu unalenga kitabu cha Mathayo 6 na mstari wa 33. Ni andiko ambalo ni maarufu sana, ambalo linasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Utaona kuna nukta na koma, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo sasa nikawa natafakarisha ufalme wake na haki yake. Ufalme utafutwe. We mtu uliyeokoka unautafutaje ufalme? Na nikawa na katika ule ufunuo nauliza, huyu mtu ameokoka anautafutaje tena ufalme? Manake nikawa napewa maelekezo mule mule kwamba kutafuta ufalme ni kufanya mambo yanayoelekezwa na ufalme wenyewe. Manake ufalme ni utawala, uhakikishe uko ndani ya utawala, sababu usipokuwa ndani ya utawala ni sawa na mtu aliyeambiwa kesho patakuwa na safari, alafu akaambiwa gari, akapewa muda wa kuondoka lile gari, alafu yeye akajikuta anaamka muda ambao gari limeshaondoka. Sasa huyo mtu hakutafuta. Ina maana neno kutafuta, kama una mazingira ya namna yoyote yanayoweza kuzuia usiweze kulifikia lile gari, ni bora unakuja kulalia pale pale. Tukirudi sasa kwenye mazingira, Biblia hii inaonyesha habari ya wanawali 10, watano wapumbavu, watano wenye busara. Lakini angalia wale wanawali Yesu anaowaongelea, analenga kina nani? Lile ni kanisa na wale watu wako kanisa moja na wote wanalenga kitu kimoja, ila wale wenye busara kuna kitu wanakiongeza wao. Ndio utasema leo wameutafuta ufalme. Kwa hiyo kutafuta ufalme Ni kazi yangu, ni kazi yako, yaani uhakikishe upo ndani na vile vitu ambavyo vina uwezo wa kuzuia. Kama hawa wanawali watano hawa waligundua tunaweza tukazuiliwa na mafuta ambayo maduka yatakuwa yamefungwa, badala ya kuhangaika madukani muda ambao utakuwa ni usiku, maduka yamefungwa na watu wengine wanalalaga nje ya maduka yao. Yaani mwingine labda kama Dar es Salaam nilikoishi, ana duka Kariakoo, yeye mwenyewe analala Kimara. Hawezi kwenda kufungua hilo duka, ni usiku. Kwa sasa wakawa wanaangalia yale mazingira yale, kutafuta ufalme ni yale mazingira yanayoweza kufanya usiwe ndani ya ufalme. Kutafuta maana ni kazi yako, ni kama Mungu amekupa uko nao, lakini kuutafuta, neno kuutafuta, ukitafuta kitu ambacho yani sasa uwe ndani ya huo ufalme upo, lakini uwe ndani. Na Biblia inatoa maelekezo mazuri sana kwenye kitabu cha kwanza ambacho kinatoa maelekezo, kitabu cha Warumi 14 mstari wa 17. Tuone 14:17. Biblia inasema hivi: maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha ya Roho Mtakatifu. 18, kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake ni kama unapoteza hivi muda, na ndio maana inaonekana watu wengi, yani kundi kubwa linaachwa. Kwa nini? Huyu mtu anaweza kuwa aliletwa kanisani na Bwana akiwa mgonjwa, ugonjwa ule Bwana akamponya. Baada ya kumponya, kumbe alikuwa na makusudi amuokoe aingie mbinguni. Yeye ule uzima anaugeuza kufanyia mambo yake. Kuna andiko wa Mungu kwenye kitabu cha Mathayo linasema hivi: zile mbegu zilizoanguka kwenye miiba ni udanganyifu wa mali, shughuli lilisongwa, shughuli na udanganyifu wa mali. Neno lilisongwa likashindwa kuzaa vizuri. Kwa hiyo utafuta ufalme, yani lazima uhakikishe hakuna kitu kinachokuzuia usiwe ndani ya huo ufalme. Angalia masomo ya wanafunzi wa Yesu Kristo, walikuwa beneti sana na Bwana, ndiko kufaulu kwao. Kwa hiyo ukijitia katika mambo mengine ambayo si ya ufalme, unaingia mahali pa uharibifu. Na watu wengi katika hili wanaonekana ni wajinga sana, lakini nataka nikwambie hao hao wanaonekana wajinga sana kwenye hili eneo, kusudi la Mungu liko juu yao. Kutafuta ufalme manake ni gharama. Wapendwa, lazima tutoe gharama. Sasa gharama manake lazima uwe mtu wa kujua ufalme wa Mungu ninao. Ni kutenda, ni kutenda, ni kutenda, ni kutenda, ni kutenda. Kwa hiyo nimekushirikisha mwenzangu ili tutafakari wote kwa pamoja. Huu ni mwezi wa 12. Mfalme wa Mungu unao? Tafuteni kwanza, amesema kwanza ufalme wa Mungu, ufalme wake na haki yake, na mengineyo tazidishiwa.
Sasa watu wengi sana waliookoka wanaacha kutafuta haya mawili, wanaenda kule kwenye kuzidishiwa. Mtu mmoja aliongea jambo la ajabu sana, akasema ukienda dukani ukinunua sukari, mwenye ile duka hata uwe na urafiki wa namna gani hawezi kuzidishia. Kwanza kuzidishiwa hainunuliwi wala huombi kuzidishiwa, lakini Mungu anapoona ufalme wake unao, anakuzidishia yeye, kwa sababu yale anayokuzidishia yatafanya kazi ya ufalme wake, na ni kama zawadi ya kufanya vizuri katika ufalme wa Mungu. Utasema, mchungaji unaongea nini? We mchungaji Yohana, mwisho wa mwaka unaongea nini? Unatuvunja moyo. Sikiliza, nakwambia Biblia ina upana sana na kimo kuliko, na hata haya nao ongea na wewe, sina mahali pakuwa nimesomea, ila napewa tu niseme na wewe. Sasa angalia ziada anayoiongelea Mungu, kisha kupata anachokiongelea Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. Tuangalie kuna Wafalme wa Kwanza 3:13 tuone Wafalme wa Kwanza 3:13. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu kama wafalme, hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zote. Lakini tuangalie na mambo yale usiyoyaomba, maanake ndio ziada. Bwana ametoa ziada ambayo Sulemani hakuomba. Baada ya kuomba hekima, Mungu kuona hekima ni kitu chake yeye, akampa ziada. Ukijikita sana kwenye ufalme wa Mungu, maanisha sana Mungu hawezi kuacha. Mungu hawezi kuacha kutenda, ila watu wengi tunaacha ufalme wa Mungu, tunaingilia kwenye ziada ambayo hatuna uwezo wa kumlazimisha Mungu atupe. Kinachoanza ni ufalme wa Mungu na haki yake. Andiko la mwisho katika tafakari yetu, Zaburi 37:4. Biblia inasema hivi: nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Huko huko kwa Bwana atakupa haja ya moyo wako, utapewa tu, kwa sababu Mungu kutenda halazimishwi. Na ndio maana watu wanaomba mambo mengi, lakini majibu yake ni kidogo. Kwa nini? Mungu kumbe kipaumbele chake ni ufalme wake, sio mahitaji yako wala mahitaji yangu. Kipaumbele cha Mungu ni ufalme wake kuwa ndani yako, uwe nao kwanza. Na ni Biblia na anasema ni Yesu ndiye aliyeuleta.
Unaweza ukanikasirikia wewe kusema mchungaji hutaki watu wafanye kazi. Sina maana hiyo, ukaelewa maana nyingine mbovu kwa sababu ya ufahamu wako wa namna nyingine. Lakini ninalenga Biblia inavyosema na ufunuo unavyokuja. Ili ukilichukulia vizuri sana kama Mungu anavyoliongelea utafanya vizuri. Lakini ukilichukulia vibaya hili unaharibika. Mpendo, siku zimeenda. Yesu amekaribia kuja kulichukua kanisa kuliko unavyofikiri wewe. Amekaribia kuliko akili zako na za kwangu. Muonekano wa ishara zile alama alizoziongea Yesu tunaziona wengi, sio mimi tu peke yangu, tunaziona wengi. Ni jukumu langu, ni jukumu lako kuhakikisha ufalme unao. Usifanye kitu kingine, usijitie kwenye mambo mengine, jitie kwenye ufalme. Hakikisha unao, umeushika, uko nao. Hatunafanya si wapi unafanya kile, lakini ufalme uwe ndani, usiwe ufalme uko nje. Wewe unazurura tu. Hapana, huu sio muda wa kuzurura, ni muda wa ajabu sana. Ule ufahamu wangu mimi Mungu alionipa, nauona huu muda tulionao huu hatukupaswa kuwa nao. Ni Mungu ameweka ziada. Ila kama Yesu alipaswa kuwa ameshakuja muda mrefu, lakini kwa nini hajaja? Huruma za Mungu. Watu wengi hawana ufalme ndani ya mioyo yao. Watu wengi wana maisha yao. Wanatafuta sana mahitaji yao kuliko kumtafuta sana Mungu. Sasa hapa pana hasara. Sasa huu muda tuliopewa tukitengeneza vizuri inaweza ikatufaa. Nimetaka tushirikiane hilo tu. Nimelipata, najua napopewa si kwa ajili yangu peke yangu. Kama mwalimu na mkufunzi wa watu waendao mbinguni, yamkini ukawepo mtu ambaye ulikuwa na mkwamo mahali, kupitia fundisho hili Bwana akakukwamua ukatoka na ukafunguliwa. Ndivyo Mungu alivyo, akufungue na kusaidie. Mwanzo wa mwisho wa mwaka, anza na Bwana vizuri. Tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, viwe ndani yako, visiwe nje. Alafu hayo mengineyo Bwana atakuzidishia. Mungu akubariki. Mwanzo wa mwisho wa mwaka huu uende na wewe vizuri, na watoto wako na kazi zako na yote, na Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma atusaidie sote katika mwanzo huu. Amen.